Mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mfumo wa upepo unaonyesha upepo utavuma kutokea kusini mashariki kwa pwani yote kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kaskazini na kasi ya kilomita 40 kwa saa katika pwani ya kusini, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Hivyo hatua stahiki zichukuliwe. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba hali ya baridi kuendelea kuwepo kwa baadhi ya maeneo nchini, ambapo kiwango cha chini zaidi cha joto ni joto 10 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 12 katika mkoa wa Mbeya. Vifuata vinginevyo ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati Shinyanga pamoja na Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.